Kwingineko mtazamaji, ni kwamba naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki amemkemea vikali mtangulizi wake Rigathi Gachagua kwa madai kwamba anawachochea wakazi wa eneo la Mlima Kenya dhidi ya viongozi wengine. Akizungumza wakati wa hafla ya maombi katika kaunti ya Embu, Kindiki amesema kwamba haiwezekani kwa Gachagua kujifanya kuwasikiliza raia kwa madai ya kuwasaidia ilhali hatoi jawabu kwa masaibu yanayowakumba. Viongozi walioandamana na Kindiki pia wamemkashifu Gachagua akisema kwamba amekuwa akiwadhalilisha baadhi yao na kumtaka kukoma tabia hiyo.
Wewe ukikuja hapa utuambie ya kwamba Ruku ni mtu mjinga, Mundigi ni mtu mjinga, hawa viongozi walichaguliwa hapa ni watu wajinga. Clearly huyu ni mtu ambaye anatusi nyinyi ambaye mmekaa hapa kwa sababu nyinyi ndio mlichagua Ruku.
Na hatutatishwa na mtu ati kuambiwa ni yeye atasema nani ataingia. Tunataka tutoe ilani ya Ndio Excellency, pole tuko kwa kanisa na wewe ni mpole, lakini Rigathi Gachagua mjumbe wake ameenda, nilikuwa ni mtume, asiingie Mbeere North tena kuja kutapika matope hapa.
Huwezi kuwa kama kiongozi, kazi yako ni kusikiza raia vile wanasema, alafu unalia pamoja na raia. Umewasaidia na nini? Alafu unachemsha raia, unawachochea, unawaweka mori, unawaweka hasira na hauna solution. The work of a leader is to listen to the needs of the people and generate the solutions to the needs of the people.